Ni kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo imemhukumu mfanyabiashara Hilaly Akida kulipa shilingi milioni 100 baada ya kukiri makosa matatu ikiwemo la kuwinda mnyama aina ya twiga. Akitoa hukumu hiyo, Hakimu Vick Mwaikambo amesema kuwa ni mara ya kwanza kwa mshtakiwa huyo kufanya kosa, anajutia na amekiri kosa na fedha hizo zitapelekwa serikalini. Katika nukuu yake, hakimu huyo amesema kuwa kwa kuwa mshtakiwa ni kosa lake la kwanza, alafu ni msamaha uliotolewa na Rais John Magufuli alitoa kwa watu walioshtakiwa kwa makosa ya kuhujumu uchumi, hivyo mahakama hii inakupa adhabu ya kurudisha fedha kiasi cha shilingi milioni 100. Kabla ya kupewa adhabu hiyo, upande wa mashtaka uliowakilishwa na wakili wa serikali mkuu Rosemary Shio na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon ulidai kuwa kosa hilo ni la kwanza na mshtakiwa amekiri kutokana na Rais Magufuli kutangaza kwa wale watu watakaokiri makosa yao watapatiwa msamaha. Wakili Shio amedai kuwa upande wa mashtaka wanaiomba mahakama hiyo itoe adhabu ya kulipa shilingi milioni 100 na kiasi hicho kitarejeshwa serikalini. Hata hivyo, wakili wa utetezi Rosemary Shio aliomba mahakama kuwa washtakiwa hao wasipewe adhabu kali kwa sababu wamekiri na pia msamaha aliotoa Rais Magufuli kwa wale watakaokiri makosa yao na kurudisha fedha. Inadaiwa kuwa kati ya Julai mosi 2019 na Agosti 30, 2019 katika maeneo ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, washtakiwa kwa makusudi walipanga njama ya genge la uhalifu wakishiriki kuwinda mnyama aina ya twiga mwenye thamani ya shilingi milioni 34.5. Katika shtaka jingine, Julai mosi 2019 na Agosti 30, 2019 katika maeneo ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, kwa makusudi washtakiwa waliwinda twiga mwenye thamani ya shilingi milioni 34.5 bila ya kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Katika shtaka jingine, washtakiwa wote kwa pamoja wanadaiwa Julai mosi 2019 na Agosti 30, 2019 katika maeneo ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam walitakatisha fedha kwa kujihusisha moja kwa moja na miamala iliyohusu kufanya uhalifu kwa mnyama aina ya twiga mwenye thamani ya shilingi milioni 35. Katika shtaka la tatu, washtakiwa wote kwa pamoja wanadaiwa Julai mosi 2019 na Agosti 30, 2019 katika maeneo ya mkoa wa Pwani, Dar es Salaam walitakatisha fedha kwa kujihusisha moja kwa moja na miamala iliyohusu kufanya uhalifu kwa mnyama aina ya twiga mwenye thamani ya shilingi milioni 34.5 huku akijua kumuua mnyama huyo ni kosa. Mbali na Akida ambaye amekiri mashtaka hayo na kulipa faini, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mfanyabiashara Aidari Sharif, ofisa wanyamapori wilaya ya Kisarawe, Amani Kavishe, Mwita Mataro na msaidizi wa ofisa wa wanyamapori wilaya ya Kisarawe Lebet Moleli ambao hawajakiri mashtaka yao. Hakimu Mwaikambo amesema washtakiwa hao wataendelea na kesi hiyo na wamerudishwa rumande hadi Oktoba 16 mwaka huu 2019. Kwa update na serikali zaidi kutokea mahakamani, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, Mikandaba, nyuma ya kamera Kiwadala.